Na unajua ni maajabu, mimi nilishindana na Mheshimiwa Chepsongol, nikashindana na Mheshimiwa Tobolei, nikashindana na Mheshimiwa DK na wale wengine wote mpaka tukajaa wanaume 9 tulishindana kumenyana kwa hii kinyang'anyiro cha Senate, na mimi ndio niliepuka kuwa mshindi. Na hao wangwana mandugu zangu wametulia, hawana maneno. Tukipatana tunakunywa chai na wao, tunasalimiana na wao, tunatakiana mema na wao. Hata mliona wakati nilienda kule Nairobi kwenda kupatana na waziri wa usalama Mheshimiwa Murkomen, mimi nikauliza siwezi kuja peke yangu, nitakuja na huyo kijana rafiki yangu, tunatoka nyumbani. Tukaenda na Mheshimiwa Tobolei. Kwa hivyo nikisimama hapa, sisi hatuna maneno, watu walikubali matokeo na tuna focus kwa kule safari nyingine. Ile kitu nashangaa ni hao viongozi wengine. Sometimes Waswahili wanasema pilipili usioila ya kuwashia nini, si ndio? So mimi my focus ni kiti ya senator. Mimi sijawahi zungumzia kiti ya MCA. Mimi sijawahi zungumzia kiti cha speaker. Mimi sijawahi zungumzia kiti ya MP. Sasa nashangaa mtu mjumbe ama mtu anybody ama MCA unazungumzia, unasema hii mambo ya Senate, si uzungumzie yako ya mjumbe ama uzungumzie MCA. Mimi siwezi zungumzia. Mkitaka kuchagua nani MCA wenu ama MP wenu, mimi nitakuja kufanya kazi na wao. Kwa hivyo focus yangu ni nafasi moja tu ya kuwa senator ya Baringo. Hayo mambo mengine mimi siyashughuliki.